Kutembelea mgodi wa Kiwila Coal Mine ni kwanza ieleweke kwamba Kiwila Coal Mine ni mgodi pekee mkubwa ambao upo wilaya ya Ileje. Kwanza kwa kuwa uko wilaya ya Ileje, kwa hiyo nimekuja kutembelea. Kwanza kuna kijiji cha Kapeta ambacho kiko wilaya ya Ileje, lakini mgodi pia upo katika hichi kijiji ambacho kijiji kina uzunguka mgodi huu wa Kiwila Coal Mine. Ni mgodi ambao una historia ndefu sana na ilikuwa ni kati ya migodi mikubwa iliyojengwa miaka ya nyuma kipindi cha utawala wa awamu ya kwanza, ilijengwa na kwa msaada wa wenzetu wa Jamhuri ya Muungano ya China ya China kwa wakati huo. Na lengo kubwa ilikuwa kwanza tupate nishati ya makaa ya mawe, lakini pia mgodi uweze kuzalisha makaa ya mawe, uweze kuzalisha umeme, kazi ambazo zilifanyika, lakini kwa sababu mbalimbali mgodi ulisimama. Na baada ya kusimama sasa hivi na kupinduka binafsishwa, lakini serikali ikaona kuna haja kubwa ya kurudisha huu mgodi. Sasa baada ya kurudisha, sasa tunaona jitihada kubwa sana za serikali na hasa kipindi hiki cha awamu ya serikali ya awamu ya sita, tumeona nguvu nyingi sana zimeelekezwa kuhakikisha kwamba huu mgodi unafufuliwa. Mgodi huu una deposit kubwa sana ya makaa ya mawe ambayo yanaweza yakatumika kwa muda mrefu sana, na lengo la serikali pamoja na kutumia makaa ya mawe ni pamoja na kuzalisha umeme. Hiyo ndio mipango ambayo ipo na inaendelea, ndio maana serikali inaendelea kuleta, lakini pia kwa sababu ni mgodi wa kimkakati, ndio maana pia serikali inafikiria kujenga barabara ya lami kutoka kijiji cha London kuja mgodi ili kufupisha safari. Bajeti ambayo imetengwa mwaka huu na barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunakuja huku kuona maendeleo ya hizo shughuli kwa sababu ziko jimboni, lakini pia hawa watu ambao wanafanya kazi hapa ni wanaileje wapiga kura, lakini pia wako wananchi wengi ambao kwa sababu ya eneo lake tunakuja kukutana nao tupate changamoto ambazo wanazipata. Kuona wengi walikuwa pengine ni wafanyakazi wa migodi ambao wamekuwa na malalamiko na wanaomba sana viongozi tuje tuwasikilize, lakini pia niwahakikishie kwamba hii serikali ya awamu ya sita tumeona jinsi ambao inaendelea kutatua kero mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mbunge wa jimbo la Ileje, ndio maana nimekuja kwanza kuongea na uongozi wa mgodi kujua hasa nini mahitaji yao, changamoto wanazozipata, lakini pia wana maoni gani kuhusu mgodi huu, ili tunapokwenda kipindi cha budget tuweze kupanga mipango ya kuondoa ama kupunguza kero na changamoto ambazo zinaikabili mgodi huu, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba huu mgodi sasa unasimama. Na kwa nini tunapigania sana mgodi huu? Kwamba mgodi huu ukishasimama, mapato pia tunayaongeza sana kwa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo kadiri ambavyo wataongeza uzalishaji ndo kadiri mapato ya halmashauri ya wilaya ya Ileje ambayo ni mapato ya ndani ambayo yanaweza katatua matatizo mengi sana tutakuwa tumepata. Ndio maana unaona mimi lazima nione namna gani tunaweza tukausaidia huu mgodi uzalishe kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunaangalia kama kunaweza kuwa na mianya ya mapato kupotea na namna ya kufunga na kuzuia kama inaweza ikawepo. Lakini mwisho ni kukutana na wananchi wanaozunguka kijiji hiki, nao tuwasikie na kuwahimiza watoe ushirikiano, waendelee kutoa ushirikiano kwenye mgodi huu, lakini pia kama wana changamoto zao pia tuzisikilize ili tuweze kuzitatua. Lakini pia hawa wananchi nimekuja kuwajulisha mambo mbalimbali ambayo serikali ya awamu ya sita inayafanya ikiwa ni pamoja na kwao wao wenyewe. Kwa hiyo hayo ndo mambo makubwa ambayo yamenileta huku, na nafarijika kwamba nimeona kwamba kwa kweli kuna maendeleo makubwa yanayoendelea sasa hivi katika kuhakikisha kuifufua hii Kiwila Coal Mine. Na lazima nitoe shukrani kwa kweli kwa uongozi ambao nakutana naye na kunipa maendeleo kinachoendelea, na naona amedhamiria kuhakikisha kwamba Kiwila Coal Mine inafufuka. Sasa mimi kama mbunge nahakikisha kwamba nitampa support kubwa. Lakini wito kwa uongozi wa mgodi. Huu mgodi uko wilaya ya Ileje, na kama uko wilaya ya Ileje Siku zote tunategemea kwamba kuna kitu kinaita CSR. Kwa hiyo kunapotokea mapato yatakapotokea, wasisahau vijiji vinavyowazunguka. Lakini pia inapotokea ajira, hasa zile ambazo si ajira zinazohitaji wataalam, zile za kawaida ambazo mtu yote anaweza kazifanya, basi nawahimiza na kuwatoa rai wahakikishe kwamba wanufaika wa kwanza wawe ni wale ambao mgodi uko kwao, ambao kwanza ni vijiji vinavyozunguka na Wanaileje. Sasa itakapotokea hao hawana utaalamu huo, basi tutoke, lakini hatutaona watu wanatoka nje kutoka huko wanakuja kufanya kazi ambazo sehemu ambako mgodi unafanya kazi wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kwa kweli hilo nadhani waweze kuliangalia sana, ili wananchi hawa waone kama huu mgodi ni mgodi unaowahusu na ni wa kwao. Na tunadhani kwa mwendo huu basi katika mkoa wa Songwe tutakuwa ama tayari tunaona kuna mgodi mkubwa ambao unazalisha, kwa sababu kwa sasa tunaona uzalishaji umepanda sana, na kwa maelezo yao tu ni kwamba bado wana soko kubwa la kufanya biashara ya makaa na bado unahitajika, na ndio maana wanaendelea kuhakikisha kwamba mgodi unafufuliwa. Sasa hivi wanasema underground wameshafufua kila kitu, wanachosubiri tu ni mitambo sasa ya kuendeshea. Reli zilizokuwa zimekufa wameshazifufua, zimeanza kufanya kazi, wanasubiri tu viberenge vije. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini tayari wako kwenye makubaliano Kiwila Coal Mine ya TANESCO kuanza kujenga mtambo mkubwa wa kuzalisha umeme wa ukubwa wa kilovolt 220. Kwa hiyo tunaweza tukaona sura ya muda wa kati na baadaye jinsi Kiwila itakavyokuwa na Kiwila Coal Mine ambacho inategemea kukichangia katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa maana ya nishati ya umeme, lakini na makaa yenyewe. Muhimu ambalo nimependa pia, wana mpango wa kutengeneza briquette. Briquette ni makaa ambayo unaweza ukayatumia kupikia nyumbani badala ya kukata kuni. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona maono marefu ambayo wenzetu haya wataalamu wanafikiria. Na mimi bado nashauri briquette ije ijengwe ndani ya wilaya ya Ileje, tusije tukajenga nje, sababu mapato tutakuwa tunayapoteza. Kwa hiyo rai pia wajenge kiwanda cha kuzalishia hizo briquette wilaya ya Ileje eneo lote, kwa sababu Ileje sasa vijiji vyote vina umeme, hapa pana umeme, vijiji vya jirani vina umeme, ili mapato hayo yaendelee kuwa hapa. Nadhani baada ya hayo nawashukuru sana.